59, 60, 62, ilikuwa uteuzi ule vyama ndivyo vinaamua, sio wananchi. Vyama ndivyo vilikuwa vinaamua nani au mgombea wapi. Nakumbuka uchaguzi wa mwaka 60 TANU ilipanga wagombea wake bila kujali wanatoka wapi. Kumbuka kwa mfano mgombea Maswa alikuwa Richard Wambura, anatoka Mara. Wakati ule Kiswahili akiwa kinazungumzwa sana, kule Maswa anazungumza Kisukuma, alikuwa hajui Kisukuma, lakini alifanywa ni mgombea kule kwa sababu chama kiliamini atakuwa mwakilishi katika sehemu, na wakafanya hivyo hata mwaka 65 kwamba chama ndio kinaamua nani awe mgombea wapi bila kujali maoni ya wananchi. 65 chama kikapata somo. Wakati huo tumeingia kwenye chama kimoja na chama kimeamua kwamba hakuna mtu kupita bila kupingwa, kwa hiyo kinapeleka wagombea wawili wawili, lakini ikawa kina watu wake. Kwa hiyo kila jimbo wakapeleka mtu wa kwao waliye muamini, kisha wakampa wa kumsindikiza wawili, lakini hasa wanayemtaka ni mmoja. Wananchi wakagoma, walikuwa wanataka wagombea ambao wanakubalika kwao. Na kuna mifano ambayo labda nitoe mifano miwili. Mwanza walimteua Bomani. Bomani alikuwa ni maarufu, mimi natoka huko. Bomani alikuwa maarufu, lakini mgombea mwenzake alikuwa ni mtu hajulikani kabisa, kwa sababu nia ilikuwa kumrudisha Bomani. Watu wa Mwanza wakakataa, wakamwangusha Bomani bila mategemeo. Tarime alikuwa Boboki Mnanga, alikuwa maarufu, ameshiriki katika harakati za kupata uhuru, anajulikana, alikuwa waziri. Wakamteua yeye, wakampa mtu ambaye alikuwa hajulikani kama kumsindikiza. Watu wa Tarime wakakataa, wakamwangusha Mnanga. Toka wakati huo chama kikajifunza, na ndiyo ikawa mwanzo wa kupata kura za maoni. Nia ya kuleta kura za maoni ilikuwa kuwa na uhakika kwamba anayeteuliwa anakubalika wanakotoka. Mwanzoni kura za maoni zilikuwa zinatolewa na wawakilishi ngazi ya wilaya na zilifanya kazi nzuri, lakini baadaye ikaingia rushwa. Ikaonekana kikao hiki kidogo cha wilaya wanahongwa, wanateua, wanapiga kura watu ambao sio wanaotakiwa na wananchi. Chama kikaona hilo, kikasema hawa wachache wanaweza kuhongwa, kwa hiyo tupanue wigo. Wakatoka kwenye wilaya wakasema kura zitapigwa kwenye kata, viongozi wote kwenye kata kuanzia mjumbe wa nyumba kumi wanakuwa katika mkutano wa kutoa kura za maoni. Katumika hiyo kwa muda, ikagundulika kumbe rushwa hata kwenye kata imeingia. Chama kikabadili, likasema badala ya kuchukua hawa viongozi tu, tuchukue na wanachama wote. Kwa hiyo kura za maoni wakawa wanapiga wanachama wote, lakini hiyo haikuzuia rushwa, na mpaka sasa vyama vyote, tatizo mojawapo tulilonalo ni kwamba rushwa kwenye uteuzi ndani ya vyama haiendani na matakwa ya wananchi. Hata katika uchaguzi uliopita mmeona vyama vingi wanachama walilalamika kwenye uteuzi ndani ya chama, na hata kwa mara ya kwanza nadhani niliona wana CCM wameshika mabango kwamba hawakukubaliana na uteuzi uliofanywa. Kwa hiyo ni tatizo moja, lakini la pili ilikuwa kuhakikisha wagombea wanatendewa haki. Kama mtu akijitokeza akiwa na sifa zilizo katika katiba, katika sheria, aruhusiwe kugombea. Lakini katika chaguzi zilizokuwa zinafanywa, ilionekana dosari fulani fulani. Ningeweza kutaja nyingi, lakini nitoe mfano. Wakati mwingine ilikuwa wakati wa kuandikisha wapiga kura katika maeneo fulani fulani, wale ambao wanaandikisha wapiga kura walikuwa wanahongwa ili wajaribu kuandikisha kupendelea wagombea fulani fulani. Wakiona mgombea ambaye hampendi, wanakwenda kwenye eneo ambalo anaungwa mkono, wanatumia mbinu kuandikisha wapiga kura wachache. Yule wanayempenda wanaandikisha wengi pamoja na watoto wadogo wadogo. Dosari hizo zilivyoonekana, serikali ikachukua hatua ili kuhakikisha uandikishaji unakuwa wa haki. Hata wakati mwingine vituo vya kupigia kura vilikuwa vinapangwa, wakati mwingine unapanga ili wananchi wengi wasipate nafasi ya kupiga kura.